Ni katika mwendelezo wa maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili mkoani Shinyanga, baadhi ya wanafunzi wa shule ya msingi Nyida wamelalamikia serikali juu ya kuwepo kwa wazazi wanaowatumikisha watoto kwa kulima na kuchunga ng'ombe, hali inayopelekea watoto hao kukosa stahiki yao ya kupata elimu. Wakieleza changamoto hiyo, wanafunzi wa shule ya msingi Nyida mkoani Shinyanga, ambapo wamewataka wazazi hao wasiwanyime haki yao ya msingi itakayowasaidia baadaye.
Anapokatazwa kuja shuleni au ananyimwa mahitaji maalum ya shule, anatakiwa atoe taarifa kwa kiongozi, aidha kwa mwalimu au kwa mwenyekiti wa kijiji.
Wanafunzi wawaruhusu waje kupata elimu yao, siwalazimishe watoto kuchunga ng'ombe.
Kuamka anakataza mzazi wake kuja shule, anaenda mashambani kuwasaidia kazi. Tamshauri kuwa elimu ndio msingi, asimzuie mwanafunzi kuja shule, sababu akimzuia kuacha kuja shule atapata kitu chochote, labda elimu inaweza kumsaidia.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu msaidizi shule ya msingi Nyida, Julius Mwakalebela, amesema watoto hao wana changamoto kubwa katika utafutaji wa elimu kwa kupewa kazi za kulima na kuchunga ng'ombe.
Changamoto ya hawa wazazi kuwatumikisha watoto kwenye shughuli ambazo muda wa shuleni wao wanawapeleka labda kuchunga, na anakuja mzazi yuko serious, anaomba ruhusa kwamba naomba siku 3 au 4 au wiki kabisa, mtoto wangu kanisaidia kuchunga ng'ombe, mimi nasafiri kwenda kutafuta chakula au mimi na shughuli ya kilimo, hususan kwa kipindi hiki cha kilimo.
Naye mwalimu mlezi katika shule hiyo Bi Fabiola Corneli amesema ushirikiano ni mdogo kati ya wazazi na walimu, wanafunzi na wazazi, hali ambayo inapelekea maendeleo hafifu ya mtoto awapo shuleni.
Changamoto ambayo tunakutana nayo katika kuwalea watoto hawa, changamoto kubwa ni kukosa ushirikiano kwa wazazi na watoto, na pia kwa wazazi na walimu, kwa sababu changamoto ambayo inaonekana kubwa ni kwamba sisi tunawafundisha watoto ili waweze kufaulu na kuendelea vizuri na masomo, lakini wazazi wenyewe wanawalea ili waje waolewe na sio kusoma.
Aidha, kwa upande wake afisa elimu kata ya Nyida Martin Kingu amethibitisha kuwepo kwa tatizo hilo kwa baadhi ya wanafunzi katika shule hiyo, ambapo kufikia sasa hivi imebaki asilimia chache ya wanafunzi wanaotoroka katika shule hiyo.
Na wazazi wamepata elimu ya kutosha, mara nyingi huwa wanawatumia watoto wakati wa muda wa ziada pamoja na weekend, kwa maana ya Jumamosi na Jumapili. Lakini katikati ya wiki tukilinganisha na mahudhurio yaliyopo, tunaona kuchunga na kufanya kazi za nyumbani kiko kwa kiasi kidogo sana. Kwa hiyo utoro wa kudumu tunadili nao sana, umebaki ule utoro wa rejareja, lakini pia kuna mdondoko wa wanafunzi kwa kiasi kidogo.
Nikiripoti kutoka mkoani Shinyanga, mimi ni Halima Hoya na hii ni Kalungwa TV.